Naam, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa wito kwa viongozi wa Ulaya kusitisha biashara zote za Russia katika juhudi za kuishinikiza Moscow kuacha kuishambulia nchi hiyo kivita. Katika ujumbe wa video, Zelensky amewataka viongozi wa Ulaya kufunga bandari zake kwa bidhaa kutoka Russia, kutoiuzia Russia bidhaa, kuzuia usafirishaji wa nishati miongoni mwa mengine, akiwaomba kutofanya kile amekitaja kama kufadhili vita dhidi ya Ukraine. Katika ujumbe wa moja kwa moja kwa Ujerumani, Zelensky amesema kwamba nchi hiyo ina nguvu sana na uwezo mkubwa wa kuhakikisha kwamba vita dhidi ya Ukraine vinakoma. Ombi lake linakuja wakati nchi kadhaa za Ulaya yakiwemo mataifa ya Baltic yakitaka ununuzi wa mafuta na gesi kutoka Russia kupigwa marufuku. Ujerumani imepiga hatua ya kupiga marufuku ununuzi wa nishati kutoka Russia. Mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya wanakutana leo Jumatatu kujadili vita vya Ukraine na namna ya kuongeza vikwazo dhidi ya Russia. Msemaji wa serikali ya Russia Dmitry Peskov ameonya mataifa ya Ulaya kwamba hatua ya kuweka marufuku uuzaji wa mafuta yake itaathiri kila mtu na kuleta athari mbaya sana kwa kila mtu duniani. Marekani imetangaza marufuku ya ununuzi wa mafuta na gesi ya Russia, huku Uingereza ikisema kwamba itasitisha ununuzi wa mafuta ya Russia kufikia mwishoni mwa mwaka huu. Na wakimbizi ambao wanaendelea kuingia nchini Poland kutoka Ukraine wanakutana na madhila tofauti yakiwemo namna ya kuweza kuingia katika taifa lipya na kujikimu kimaisha. Mwenzangu Mary Mgawe yupo Poland na ameandaa ripoti ifuatayo.
Wahamiaji waliokimbia vita nchini Ukraine na kuishi Poland ni pamoja na raia wa kigeni kutoka mataifa ya Afrika. Mmoja wao ni Angela Alex, Mtanzania aliyekuwa anasomea udaktari mwaka wa pili katika chuo kikuu cha kitabibu cha Kiev. Katika safari yake ya kukimbia vita alikutana na mwenzake Godness Fabumoye, raia wa Nigeria, mwanafunzi wa mwaka wa kwanza wa chuo kikuu cha taifa cha Taras Shevchenko huko Ukraine. Safari yao haikuwa rahisi. Anakumbuka jinsi maisha yalivyokuwa Ukraine kabla ya vita.
Maisha yalikuwa tu kawaida, ni kwenda shuleni, kwenda supermarket, kila kitu kilikuwa available. Kwa hiyo ilikuwa tu hali ya kawaida.
Uliwahi kufikiria kwamba kuna kitu chochote kinaweza kutokea kama ilivyo hali ya sasa ya vita na mvutano wa sasa?
Hali ilikuwa imetulia sana, yani hata ukimwambia mtu kwamba vita itatokea wanakuambia kwamba haiwezekani. Hata ukiongea na Ukrainians wenyewe wanakuambia kwamba haitatokea, tumeshasikia watu wakiwa wanajibizana hivi, lakini haitatokea. Nobody believed.
Angela anasema hakuwahi kuwa na mawazo kwamba kuna siku hali ya maisha ingeweza kubadilika na kujikuta ni mkimbizi kutoka Ukraine anayeishi Poland. Anasema kilichotokea ni hofu kubwa aliyoipata baada ya kupata taarifa kuwa Russia imevamia Ukraine.
Nakumbuka ilikuwa saa 10 asubuhi. So tuliposikia zile mabomu na kila kitu ndo tukajua kweli hichi ni serious. Tukaanza kuchukua hatua ambazo walikuwa wanatuambia tufanye, kwamba kwenda kwenye bomb shelters, kwenda kwenye parking lots. Kwa hiyo unaona ile kulikuwa hamna ile hali ya utulivu ambao mtu ukitaka tu kupumzika unasikia ile sirens ambazo zinakwambia ushuke chini, lazima ujiprotect, kuna dharura au kitu kama hicho. Kwa hiyo ilikuwa sio hali ya utulivu kabisa. Ndio nilipoona hiyo hali, yani siwezi nikatulia, siwezi nikalala, huwezi kula wala kufanya kitu chochote, ndo nikaamua kwamba nitoke nchini. Na wakati huo flights, ndege zilikuwa haziruki, na nadhani siku za kwanza kwanza ndo mabasi yalikuwa yanafanya kazi na metro. Kwa hiyo nikachukua metro kwenda kwenye train station, na kwenye train station tukaambiwa kwamba treni zote zimebukiwa mpaka labda siku 3 mbeleni. Kwa hiyo tukasema hatuwezi tukasubiri hapa mpaka siku 3. So ndo tukasikia kwamba kuna evacuation train ambayo ilikuwa inachukua watu kwa wingi wanawapeleka Lviv, ambao ni mji karibu na Poland. Tulivyokuwa tunasubiri hizo treni, tukazani labda treni watatupandisha moja moja hivyo ili wanatupanga tu vizuri tunaenda, lakini ilikuwa treni za kupigania ambao lazima upigane kuingia, na sana sana walikuwa wanatanguliza mama na watoto kwanza. Sasa hata ile kusema kwamba upate ile opportunity ya kuingia, kuna maaskari wanajaribu kucontrol watu kwa sababu kila mtu anataka kuondoka, both Men and women walitaka kuondoka, so ile saa zingine wanaume pia wanapigana na wao waingie, lakini ndio hivyo tu, ilikuwa sio hali ya utulivu kabisa.
Kwa upande wake, Goodness Ifabumuyi kutoka Nigeria, mara tu alipopata taarifa za uvamizi alichukua maamuzi ya haraka na kuondoka kwenye eneo la vita.
When I was still at my shared apartment, there were times where we hear this loud sound and everything.
Kuna wakati ambapo tulisikia milio mikubwa na kila kitu na kitanda vilitingishika kidogo.
The bed would shake a little, but we just thought, no, it's far, it's far. But then this day I woke up and I could see smoke from afar.
Tulihisi tuko mbali, ni mbali, lakini siku hii nilipoamka na kuona moshi kutokea mbali, hapo ndipo nilipojua kitu hiki kinakuja kwetu.
That was when I knew that, okay, this thing is actually coming. And it was kind of scary, like, okay, unfortunately, airports were closed because that was my, let me book a ticket and go home, but it was all closed.
Kwa bahati mbaya viwanja vya ndege vilikuwa vimefungwa. Nilifikiria nikate tiketi niende nyumbani, lakini vyote vilikuwa vimefungwa.
So I was like, luckily, I could stay where I am because I felt if I panicked and I went to an area where I don't know anybody, it would be more stressful.
Na ndipo nikasema wacha nifunge vitu vyangu vya muhimu niondoke, lazima niondoke. Hicho ndicho nilichofanya.
But at some point, I just said I had to go. So I just packed my basic bag and I was like, I have to leave.
Maisha ya wasichana hawa wawili yamebadilika baada ya kujikuta Poland katika mji wa Siedlce. Wanaishi na familia ya mume na mke ambao wamewapa hifadhi. Goodness anakumbuka yale aliyoshuhudia kwenye mpaka wa Ukraine na Poland na hatimaye kukutana na mwenyeji wake.
I think when I got to the border, I don't know, I put a call through to my embassy, but I was get definite arrangement from them.
Nadhani nilipokwenda kwenye mpaka nilipiga simu kwenye ubalozi wangu, lakini sikuweza kupata utaratibu wowote kutoka kwao. Kwa hiyo kulikuwa na mwanamume huyo aliyejitambulisha kwa mwanamke mmoja, kwa hiyo kupitia yeye ndio tuliweza kukutana na Wasamaria wema hawa ambao tunaishi nao.
So I was waiting on our embassy, like Tanzania embassy. So the representative from our embassy, so to meet.
Angela na Goodness wanasema kuwa wameanza maisha mapya, lakini hawaoni matumaini ya haraka kurejea tena Ukraine, ingawa bado wanasoma kwa njia ya mtandao. Wanasema mpango wao wa baadaye ni kutorudi Afrika hadi pale watakapokamilisha uhamisho na kuendelea na masomo katika vyuo kwenye nchi nyingine za Ulaya. Mary Mgawe, VOA, Poland.
Na Russia inaendelea na mashambulizi katika miji ya Ukraine wakati uvamizi huo ukiwa umeingia wiki ya nne. Umoja wa Mataifa umesema takriban watu milioni 10 hawana makazi huku milioni 3.5 wakiwa wamelazimika kuondoka Ukraine na kukimbilia nchi jirani. Rais wa Marekani Joe Biden anasafiri kwenda Ulaya wiki hii ili kukutana na washirika wake kujadili mzozo huo. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Arash Arabasadi.
Wizara ya Ulinzi ya Russia imetoa picha hizi za ndege yake ya kivita aina ya Su-35 ikiwa iko katika operesheni, wakati msemaji wa wizara alisema Russia imefanya shambulizi jingine la kombora la masafa marefu la hypersonic kwa kile alichokielezea kwa lengo la kijeshi huko Ukraine. Lilikuwa ni shambulizi la pili katika siku kadhaa. Hii inafuatia wiki ambayo maafisa wa Ukraine walisema majeshi ya Russia yameharibu jumba la sinema ambako mamia ya watu walikuwa wamechukua hifadhi katika jengo ambalo nje lilikuwa na maneno yaliyoandikwa kwa lugha ya Russia, watoto, mbele na nyuma ya jengo hilo.
Вину за все случившееся.
Mwakilishi kutoka Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia alisema hizo shutuma ni za uongo. Hali ya mkanganyiko ilionekana kwenye macho ya madaktari huko Mariupol ambao kwa wiki mbili wamekuwa wakipambana kuokoa maisha ya watu.
Блокадний Маріуполь.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema Russia kuizingira Mariupol hilo litakwenda kwenye historia kwa kuhusika na uhalifu wa kivita.
The United States.
Marekani kupitia kwa rais wetu na washirika wa NATO wana nia ya dhati kwa juhudi hizi za Ukraine kumzuia Putin. Mambo ya kukatisha tamaa ambayo anayafanya hivi sasa, kuua raia wasiokuwa na hatia na watoto, kwa sababu gani? Jina lake kwenye historia litakuwa na doa kwa maisha yake yote haya.
Mkuu wa UNHCR Filippo Grandi alitweet wiki hii, vita nchini Ukraine hadi hivi sasa vimewakosesha makazi takriban watu milioni 10. Karibu mmoja kati ya wanne ni raia wa Ukraine, huku wengi zaidi wakikimbia kila siku wakisubiri msaada kutoka magharibi.
The president has had to be pushed.
Lakini kwa sasa ndani ya mwezi mmoja bei ya mafuta imefikia kiwango cha naira 600 na zaidi. Viwanda vingi vinatumia dizeli. Malori yanayoleta chakula kutoka kaskazini kwenda kusini yanatumia dizeli. Hata treni zinatumia dizeli.
Maandamano kote duniani ya kuiunga mkono Ukraine na kulani uvamizi wa Russia, hata kwenye mitaa ya Moscow ambako mamlaka inawabeba waandamanaji na kuwaondoa. Pengine hakuna hata mmoja aliyejitokeza kama Marina Ovsyannikova kwenye kituo cha televisheni cha taifa cha Russia Channel 1. Aliingia katika kituo hicho wakati wa matangazo ya mubashara akiwa amebeba bango lililosomeka hakuna vita na msiamini propaganda, wanawadanganya hapa, akiwa ameandika kwa lugha ya Russia.
I could show to the rest of the world that
Naweza kuonyesha kwa dunia kwamba Warusia wanapinga vita, na naweza kuonyesha kwa watu wa Russia kwamba hizi ni propaganda tu. Zitangazeni hizi kuwa ni propaganda kwa jinsi zilivyo, na pengine zitawachochea baadhi ya watu kuzungumza dhidi ya vita. Nilikuwa natumaini kwamba nilivyofanya kwa njia hii, huenda nitawasaidia watu kubadili mawazo yao.
Hatima yake ya siku za usoni bado haiko bayana kufuatia hivi karibuni Russia kupitisha sheria ambayo inasema kuwa ni uhalifu kuzungumzia vita kwa njia ambayo si nzuri. Kosa hilo linabeba adhabu ya kifungo cha mpaka miaka 15 jela. Khadija Riami, VOA, Washington.